Na Duniani Leo hivi leo tunaanzia basi huko Sudan, ambapo chama cha wafanyakazi wenye uweledi wa Sudan SPA kilichoongoza maandamano tangu Disemba mwaka jana hadi kumuondoa kiongozi wa muda mrefu Omar Al Bashir kinadai ushindi baada ya wakazi wengi wa Sudan kuitikia wito wao na kubaki nyumbani na kutokwenda kazini. Chama cha SPA kimebadili mbinu yake kwa kuacha maandamano na kuitisha mgomo nchi nzima. Tusikilize taarifa hii inayoelezwa hapa na Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari.
Viongozi wa SPA wameanzisha kampeni hiyo mpya wiki moja baada ya wanajeshi kuvamia waandamanaji waliopiga kambi nje ya makao makuu ya jeshi mjini Khartoum tangu kupinduliwa kwa Bashir mwezi uliopita. Katika uvamizi huo, kulingana na waandamanaji, watu 113 waliuliwa, lakini kulingana na serikali ni watu 61. Mji mkuu wa Khartoum ulikuwa mtupu hapo jana Jumapili, siku ya kwanza ya wiki ya kazi nchini Sudan, ambapo maduka na ofisi za serikali hazikufunguliwa, huku waandamanaji wakiweka vizuizi katika njia muhimu za kuingia katika mji mkuu huo. Ingawa kwa sehemu kubwa kila kitu kilikuwa tulivu, lakini polisi walipambana na waandamanaji walikuwa wanajaribu kufunga baadhi za njia kuingia Khartoum ili kuwazuia wafanyakazi kwenda kazini. Watu 4 wanaripotiwa kuuliwa wakati wa ghasia hizo za jana. Waandamanaji waliozungumza na waandishi wa habari hawakutaka majina yao kutajwa, na mmoja wao aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba hawaitaki serikali ya hivi sasa.
الناس ما ممكن تحكمها حكومة يعني بالقوة.
Watu hawawezi kutawaliwa kwa nguvu, na mimi sizungumzi kama mwananchi wa upinzani au mtu anayeunga mkono serikali, lakini kama mwananchi, na sisi hatutaki serikali hii.
يعني أنا ما أقول الكلام ده كمعارضة ولا كمع الحكومة، لكن ده الشعب، ده رأي الشعب. الشعب ما داير الحكومة تحكمه. زي ما أنت شايف الشارع عامل كيف، فاضي، المحلات قافلة.
Na kama unavyoshuhudia, barabara zipo tupu na maduka yamefungwa.
أنا ما عارف هل حميدتي والبرهان دي دايرين يحكموا منو، أنا ما عارف.
Mimi binafsi ninataka serikali ya kiraia.
أنا شخصيا.
Muungano wa upinzani na viongozi wa maandamano walikuwa na duru kadhaa za mazungumzo na baraza la mpito la kijeshi baada ya Bashir kuondolewa madarakani, lakini mazungumzo yalivunjika mwishoni mwa wiki iliyopita pale wanajeshi walipotaka kuwa na theluthi mbili ya wajumbe katika baraza la mpito la pamoja na raia na kukataa raia kuliongoza baraza hilo. Mgomo huo unaweza kusababisha upungufu mkubwa wa chakula na bidhaa katika mji mkuu, lakini wafanyakazi na wafanyabiashara wa mkate wanasema wataendelea kutoa mkate kusaidia waandamanaji.
ونحن هنا واقفين هنا مع ناس الفرن ده، نحن ما عندنا شغالين في الفرن ولا اي حاجة، لكن بنوزع مع الناس وبنشوف الناس عشان تاكل.
Hatujafunga duka la mkate, tunatoa chakula kwa watu ili waweze kupata kitu cha kula, lakini mgomo utaendelea.
والاعتصام ان شاء الله مستمر طوالي ان شاء الله ومدنيه.
Wakuu wa jeshi wamesitisha mawasiliano ya mtandao kujaribu kuzuia waandamanaji kuwasiliana, lakini mwandamanaji mwingine asiyetaka jina lake kutajwa anasema wataendelea na vita vyao.
انقطاع الانترنت تماما برضه ساهم في انه الناس ما تمشي دوامات تماما فكانت قناعات الشعب السوداني، انا افتكر كان له دور كبير جدا.
Kukata mtandao wa internet kwa hakika umewasaidia watu kutokwenda kazini, lakini vilevile wananchi wa Sudan wamekuwa na jukumu muhimu ili amri ya kutoheshimu utawala kutekelezwa kwa njia inayostahili, na hivyo kwa siku ya kwanza ninadhani ni mafanikio ya 300%.
قناعات الشعب السوداني بانه الحملة دي بتتم بالصورة الصحيحة وتم بصورة صحيحه، وادى دوره. يعني اليوم الاول ده انا اعتبره ناجح في
Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alikuwepo Khartoum siku ya Ijumaa kujaribu kupatanisha pande mbili katika mzozo huo, akitoa wito kwa wajumbe kuonesha ushujaa ili kutanzua tofauti kati yao. Hakuna mafanikio yalipatikana katika mazungumzo hayo. Hata hivyo, ujumbe wa upatanishi ukiongozwa na Balozi Mohamed Darir kumwakilisha Waziri Mkuu Ahmed na Umoja wa Afrika umebaki Khartoum kuendelea na juhudi za upatanishi. Mashirika kadhaa ya ndege za kimataifa yamesitisha safari zao hadi Khartoum kuanzia jana, na hivyo kusababisha wasiwasi mkubwa na kuachia abiria katika hali ya kutojua la kufanya. Waandalizi wa mgomo huo wanasema wataendelea kugoma na kuzuia kazi kufanyika hadi pale wanajeshi wanakubali kukabidhi madaraka kwa raia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.